Ili wananchi wetu waone au waweze kupata barabara za kupitika. Kwa hiyo hizo fedha ambazo zitapatikana zitaenda kuchonga kufungua barabara zetu, na pia kilomita 1 ambayo inaenda kutengenezwa ya lami, hiyo ni ahadi ya mheshimiwa mbunge, hilo halina ubishi, na yeye ndo amesema barabara hiyo ikatengenezwa ya lami kuelekea Nakwa, na sisi madiwani tumepitisha kwa pamoja, tumeridhia hilo, tumeridhia na barabara hiyo ikaanza kutengenezwa mapema kwa utekelezaji. Lakini mwisho kabisa niseme TARURA tunahitaji pia kwa bajeti hizi zinazoendelea, viongozi hawa ushirikishwaji ulikuwa mdogo sana kwa wakati wa nyuma, hasa kwa sababu umekuja meneja mpya. Mimi nimeona kila kiongozi hapa anavyochangia ni wanahitaji ushirikishwaji, yaani unapofika site kiongozi au anafahamu, lakini mwisho wa siku unakuta tu grade anafanya kazi inaondoka, yani diwani hajui, mwenyekiti hajui, hata balozi hajui. Sasa utaratibu gani? Na sio utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri ni ushirikishwaji. Diwani atafika, atamwambia mwenyekiti wa mtaa na viongozi wengine wa chama waliokuwa pale wataona kazi zinazofanyika, utekelezaji wa ilani unatekelezwa vizuri. Lakini niseme nimpongeze mheshimiwa mbunge kwa kupigania hizi fedha. Hizi fedha hazijaja bahati mbaya, ndio mnasikia mfuko wa jimbo, mnasikia tozo, ni wenyewe wamefanya kazi hizo. Nimpongeze sana mheshimiwa mbunge kwa kupambana na hizi fedha kuja na moja kwa moja na yeye ametupa njia ya kuelekeza kwenda wapi Nakwa. Lakini hizo kilomita zingine zitakazopatikana kilomita 20. Hizo kilomita 20 sisi pia tunakata 8 na wote tumetoka huko ni wawakilishi wa wananchi, kama alivyozungumza katibu wa sisi kwamba tunahitaji basi kama ni kilomita 1 pale Nangara au pale Maisaka imepita kwenda wapi. Na mimi kama mwakilishi nafika pale nawaambia kwenye zile kilomita 20 wananchi wangu mmeona nimeleta nini? Sisi maboya tumekuja hapa tu tunakaa kilomita 20 zimekaa sehemu moja. No, sisi tumejadiliana na tumesema hizi kilomita 20 ziende sehemu zote. Ndio maana tukawa wakilishi wananchi. Sasa kama mtatuletea tu kilomita 20 eti zimeenda mahali fulani, no, hiyo sio tukubaliana nayo. Kuna kuelekea kwenye kata ya Maisaka tupeleke kilomita ngapi, Nangara tupeleke wapi, Bonga tupeleke wapi? Na wananchi wa Bonga wanataka kuona kipande cha lami ili mwakilishi wao awe amesimama kifua mbele kuonyesha kwamba hiki nimekitetea na nimeleta. Hizo ni fedha za serikali, si ndio jamani? Hizo ni fedha za serikali zimekuja kwenye halmashauri yetu, sisi ndio tunaboresha madiwani. Na mimi nikupongeze sana leo manager, niseme rudi sasa, takaa na viongozi wako. Mimi kwenye katango ya Maisaka kuna maeneo mengine bado hajamalizia kuchongwa, si ndio bwana Mudu? Nende mkamalizie. Kwa kipindi hichi cha mvua basi tutavuta, lakini zile sehemu ambazo zinatakiwa zikachongwe zikamaliziwe.
Sababu ya serikali kuwapa nafasi waheshimiwa madiwani kutoa maoni ni jambo la msingi sana, na waliona iko sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo haya ambayo waheshimiwa madiwani mmeyatoa kama maoni yao, na kwa sababu mmeyachukua na pia nafahamu, sijui sijajua mheshimiwa mwenyekiti kama atapata nafasi ya kusema kidogo kwa maana ya kueleza. Nilitaka nisisitize kwamba ni vizuri sana yale maoni mkiyachukua na kuyafanyia kazi, ili sasa adhima ya serikali ya kuona kwamba kuna bajeti shirikishi yawepo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, nitaka pia nigusie kidogo kuhusiana na swala hili la mheshimiwa mbunge. Ni jambo ambalo limewekwa vizuri na watu wamejadili vizuri. Wakati maelekezo haya yanatolewa, Mheshimiwa Waziri aliwataja waheshimiwa wabunge kwamba anatoa hizo fedha, zitatolewa hizo fedha, lakini ni muhimu sana katika utekelezaji wa mradi kupitia hizo fedha waheshimiwa wabunge waombwe maoni yao. Kwa hiyo hicho walichokuwa nakifanya wataalamu ni kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba wabunge ni lazima waombwe maoni yao. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana, isipokuwa kwenye jambo hili, kwa sababu ni jambo geni. Unajua, unasema ugumu wa dili ugeni, ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza vitu vingi. Tutakuwa tumejifunza. Jambo la kwanza, tumejifunza kupata makabrasha mapema, kwamba TARURA walete makabrasha mapema ili madiwani waone mle wanamopita ili wajue namna ya kutoa maoni. Lakini jambo la pili, Ni namna gani sasa mheshimiwa mbunge pamoja na maoni yake atawasiliana na wawakilishi wenzie ngazi ya kata? Kwamba nini? Na ndio maana mheshimiwa tumemwalika katibu wetu wa CCM. Sasa yeye ndio mtu pekee ambaye anaweza kushauri hawa wote kwamba sasa wakati mwingine, kwa sababu kitu ni mwendelezo, hichi kitu kinapotokea ni vizuri sasa, kwa maana ya kuweka vizuri hali ya hewa nzuri kwenye kata hizi.
Sasa basi labda mimi niongelee ishu kama mbili tatu ambazo pia zilikuwa zimeibuka kwenye kikao hichi. Napenda pia kusema kwamba kuna ile fedha ya tozo ambayo tulikuwa tumeiongelea ambayo tutaigawanya kwenye kata zote 8. Kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye mwisho ukomo wa muda wa kuwasilisha bajeti, basi nilikuwa napenda zaidi tu kwenye wiki ijayo, kwa sababu tutafanya kazi mpaka weekend, Jumamosi na Jumapili, ili tuweze sasa kupata maoni yenu na kupitia uhalisia wa barabara na mahitaji yake yakoje, kwa sababu kuna barabara nyingine ukiangalia ukichonga tu unapeleka pale utelezi bila kuweka changarawe. Kwa hiyo pia tutashauri kwamba kitu gani kifanyike, sio tu kuchonga peke yake, lakini pia kama sisi wataalamu tunaweza tukashauri kitu gani kifanyike kwenye barabara hiyo husika. Lakini kama kuna barabara ambayo tunaweza tukachonga tu na ikakaa vizuri, basi hiyo haina tatizo. Lakini kutokana pia na maelekezo yale ya waziri ambapo ameyatoa, alisema kabisa kwamba kama mnatengeneza changarawe basi mtengeneze kilomita 10, na kama mnatengeneza kiwango cha lami basi mtengeneze kilomita 1 kwa zile milioni 500 500. Lakini sisi tuliweka kilomita karibia 18 hapa kwa kujua kwamba maeneo mengi ni korofi. Ndio maana tukawa tumeweka kilomita 18 na zote tulikuwa tunasema tutazitengeneza kwa kiwango cha lami, kwa sababu kuna maeneo mengine mifereji palikuwa kuna mahitaji yale ya mifereji kwenye hayo maeneo.